Mtazamaji mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Hutaamini kile ambacho kimefanyika hadharani mchana peupe kwa Rais William Ruto, haswa katika sekta ya siasa. Vile mnajua sasa hivi serikali ya Rais William Ruto inashirikiana na baadhi ya wana ODM wakina Junet Mohamed na Gladys Wanga na Oburu Odinga Linda Ground, kwa sababu katika chama cha ODM tupo na Linda Ground na Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna. Sasa baada ya mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka kufika katika kaunti ya Mombasa, walienda kwa ziara ya siasa kule Pwani. Linda Ground ambayo inaunga mkono Rais William Ruto wakaamua kuenda Pwani ili kutuliza mawimbi ya kisiasa ambayo yaliweza kutanda wakati Gachagua alifika pale na Stephen Kalonzo Musyoka na viongozi wengine. Sasa aibu iliyoje ambayo iliweza kushuhudiwa wakati wana ODM akina waziri wa madini Ali Hassan Joho walikuwa wanampigia debe Rais William Ruto pale na wana ODM wengine. Kilichoonekana wazi hutaamini, Ikulu haiwezi kuamini baada ya Ruto kukataliwa mchana peupe hadharani. Kivipi? Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda utukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hii alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Sasa iko hivi, Ali Hassan Joho wakiwa pale kwa jukwaa na wana ODM wengine walinda Ground ya Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed, mmoja wao akashika kipaza sauti akauliza swali kwa umati wa watu, na umati ule vile unaonekana ni ule ambao umelipwa, kwa sababu wamevalia t-shirt za ODM, wamevalia kofia za ODM na hata magari ya shule yalikuwa yanaonekana pale, kumaanisha waliweza kusafirisha watu kutoka maeneo mbalimbali vile inadaiwa. Akauliza swali kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua. Ikumbukwe Rigathi Gachagua alikuwa ametoka pale, sasa wakaingia ili kufagilia yale ambayo aliweza kuyaweka pale. Kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, nani utapigia kura? Kwa sababu walikuwa wanaamini umati ule ni wao ambao uliweza kulipwa ukavalishwa tisheti za ODM na kofia. Mmoja wao akashika kipaza sauti. Wakati alimkabidhi kipaza sauti, alikuwa, nitakuonyesha hiyo picha uone, alikuwa na hela mkononi akisema William Ruto ampee sijui ni 1000 ama 500, nitakuonyesha hapo uone. Sasa wakati alipeana ile mikrofoni, yule akasema mwenye atapigia kura kati ya Ruto na Gachagua, mwenye atapigia kura 2027 sio mwingine ila tu ni Rigathi Gachagua. Ai, taharuki katanda. Wacha nikuonyeshe.
Na mimi nataka niulize swali la mwisho, kati ya William Samoei Ruto na Gachagua mnapatia nani president? Nani huyo? Njoo, njoo, njoo.
Umeona vile hali ilivyokuwa. Aibu iliyoje kwa Linda Ground baada ya kuaibishwa hadharani na kukataa Rais William Ruto mchana peupe na kumfukuza katika eneo la Pwani kwamba yule ambaye tutapigia kura ni Rigathi Gachagua wala sio Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027. Yule ambaye alikuwa na hela zake mkononi alikuwa anataka kumkabidhi akisema Ruto, alishangaa. Akina Ali Hassan Joho wakashangaa, hawakuamini kile ambacho kimefanyika. Umati wa watu umefurika pale, wamevalishwa tisheti za ODM. Alafu mmoja wao mwenye amelipwa hata kufika anasema Rigathi Gachagua. Aibu iliyoje!
na kusema haiwezekani, wakakataa, wakakataa, wakakataa na ground ikageuka. Wakaanza kule nyuma, wengine wakaanza kushangilia wakibeba mikono yao juu wakisema iwe, iwe, iwe. Hii inamaanisha nini? Point number 1, ODM haiwezi kudeliver 2027 kwa Rais William Ruto. Uungwaji mkono kutoka eneo la Pwani sasa hivi umeweza kugeuka na sasa sio ngome ya ODM kwa sababu wamekataa. The ground has shifted to opposition side. ODM hii ya Linda Ground haina nguvu, imeisha kisiasa. Ni kumdanganya tu Rais William Ruto kwamba watadeliver kura kwa Rais William Ruto, lakini haiwezekani. Pwani has gone completely na haiwezi kurudi. Ndio maana wakasema hapa ni Rigathi Gachagua. Watu wamebadilika, watu wamebadilisha, hawawezi kuhongwa, watu hawawezi kusikia yale ambayo hawahitaji. Lakini kwa sababu katiba ya Kenya inaruhusu mambo ya demokrasia, tunaamini yule ambaye alisema Gachagua kwa mkutano wa Linda Ground, tunamuombea mema kwa sababu hii ni aibu ambayo iliweza kutanda katika mitandao ya kijamii kila mahali, kila mahali, kila mahali. Matamshi haya ama kukataliwa kwa Ruto hadharani kunamaanisha nini wakati Rigathi Gachagua anasemekana yeye ndiye atapigiwa kura? Number 2, one term slogan imeweza kuchukua political space in Kenya. Sasa hivi watu hawataki kusikia huyu alikuwa sijui mbunge ama alikuwa gavana ama alikuwa seneta ama alikuwa rais ndiye tutapigia kura 2027. No. Ikiwa hukuwa unafanya maendeleo, ikiwa hujafanya chochote baada ya kuchaguliwa na kuingia afisini, sahau kuchaguliwa tena. Najua Rigathi Gachagua wengi walikuwa wanadhani wakati aliweza kung'olewa mamlakani ataisha kisiasa, lakini sasa hivi shuhudia yale ambayo yanaendelea kwa Rigathi Gachagua. Anaendelea kugain every day politically. Akaanzisha mchakato ama slogan ya kusema one term imeshika kila mahali, kila mahali. Ukitembea one term, ukitembea one term, ukitembea one term. Linda Ground ya ODM imejaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba wana encounter one term, waseme two term, imeshindikana. Uliona Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna ilienda ikavamia Kisumu, watu wakajaa. Wakora waliokuwa wanapanga kuleta hitilafu ama vita za kisiasa waliingia mitini kwa sababu ground ilikuwa imeshift, imekataa. Baadaye tukaona Gladys Wanga akikuja anasema ya kwamba wale ni watu ambao waliweza kulipwa kuhudhuria mkutano wa Edwin Sifuna kule Kisumu, eti ni wanafunzi wa shule. Najua ni aibu. Linda Ground haipo, Linda Mwananchi ipo, na mrengo wa upinzani upo. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.